Karibu Tuzo Online.
Poa, shwari.
Vizuri.
Mambo yanakwenda?
Bana, kwanza tujawahi kuona bana. Leo bosa ndo ofisi yako ni huku?
Bwana, hapa ndo wanaita Prince Business Center. Ndo ofisi yetu hapa. Kwa hiyo nyewe mnakuaga na malaptop yenu.
Okay.
Yakiharibika engineering nyuma hapo. Ukiingia mlango huo nyuma. Lakini betri kama mnavyoziona hizi. Ukiwa betri yako au imeharibika imefanyaje zipo. Kila aina adapter nini, lakini tunafunga CCTV camera, electrical fence, tunafanya fingerprint, networking na wireless link point to point, kila kitu tunafanya. Wireless router zote tunazo hapa, mkitaka unapata. Labda ni wasii tu wana Simba, uchaguzi umeshakwisha. Sasa kama umeshakwisha uchaguzi, basi tuvunje yale makundi yote. Naamini kuna watu walikuwa wamtaki mwenyekiti wa zamani ambayo ametetea kiti chake, walikuwa wamtaki, lakini wasikilize na maneno yake aliyoyasema. Tuvunje kila kitu, kule alipokuwa anakosea atajirekebisha. Kwa hiyo wana Simba wote tukae tuwe na nguvu moja. Ile slogan yetu ya nguvu moja sasa iwe hapa. Kule alipokuwa anakosea atajirekebisha ili tuendane. Kwa hiyo anaomba na yeye pia watu wote wakae tumpe support kuhakikisha Simba inainuka, lakini hata aliyokosa pia amesema tuwape sapoti viongozi waliopo waliopata nafasi sasa hivi kwenye bodi. Umeona, Simba ni kubwa kuliko Mangungu, kuliko Kaluwa, kuliko nani. Yaani sisi wote tusingemjua Mangungu bila kupenda kwanza Simba. Unapenda kwanza Simba, ukishapenda ndo utamjua Mangungu na Karia na Kaluwa. Umeona? Kwa hiyo yale yaliyopita tuache, wote waliokuwa na kinyongo waondoe kinyongo chao. Sasa twende kuijenga Simba yetu, dua zao na kila kitu iwe Simba yetu. Tuna mechi kesho, naamini wana Simba wanajua ile mechi dume, na tulipanga kwamba kila aliojifanya mjanja mwanzo huku mbeleni basi kimkute, na tulianza kwa wengine wengine wote. Kwa hiyo tunaanza mmoja mmoja. Huyu alijifanya mjanja Singida kwao tukasuluhu.
Umetoa sare leo.
Lakini alianza Mbeya City, unajua kule ilikuwa kule, alafu akaja hapa ukaona tulichomfanya. Kwa hiyo na Singida anakuja tumfanye hicho, lakini kuna Azam pia anakuja, alitufanya vibaya, tunamfanya hivyo. Lakini pia yuko huyu bora kupata, bora kupata naye anakuja,
Yupi? Bakupata yupi? Yupi mzaa?
yule ambayo Simba ikishinda goli moja, Simba imecheza imeshinda goli moja, ikishinda goli moja mashabiki wakiongea hata wanafurahi hivi na hivi, hawajaona hiyo. Lakini wao wakicheza wakishinda goli moja, muhimu pointi tatu, hata hilo goli moja liwe la kujifunga, wanajiona wamecheza pira kubwa sana. Umeelewa? Yaani hao ndio bora kupata. Hawataki mpira wao, wao wanataka pointi tatu tu. Lakini Simba sisi wana Simba leo ukienda umeshinda goli moja au hata mbili, lakini mpira haukuwa mzuri, mashabiki watazomea tu, hawakubali. Kwa hiyo tuko tofauti na wenzetu. Sisi hatutakagi masiala. Huku nyumbani tunawaambia kabisa kuno kwa kukaja kuisanmiena kubunya kitali. Maneno yake Mnyakyusa hiyo. Sie nyumbani wakija na nguo zao watandoka uchi, tulile limbalaga na makatapela, tutawalia na ndizi na maparachichi, ndio vyakula vya asili.
Sawa, sema Mzaramo, bado nafikiri mnachukua ubingwa msimu kwa sababu ukiangalia Yanga licha ya kuwa na squad nzuri lakini bado amesajili vyuma. Kuna yule mwamba anaitwa Mamadu, beki la chani lile, kuna Kennedy Musonda. Unaona wameongeza nguvu. Bado nafikiri mnaweza mkachukua ubingwa wa msimu huu.
Ubingwa hata wangemsajili nani, ubingwa tunatakiwa tuchukue, ndio maana tunapigana.
Lakini umewaona wachezaji wapya waliosajiliwa.
Nimewaona huyu Musonda, nimemuona wa kawaida sana.
Mwamba sana. Msonda.
Huo mwamba labda kaonyesha na timu ya daraja la tatu. Amecheza na Ruvu Shooting nimeona, akacheza na mechi nyingine ile ya kwanza nimeona.
Ndio. Na ile ya Azam wakafunga magoli mawili. Ile ya Rhino Rangers.
Hiyo sasa ndio ya ligi daraja tatu sijui ngapi.
Azam Sport hii. Ya tatu.
Sawa, si ndio timu ya chini huko? Sio timu ya ligi kuu.
Ambao Yanga walishinda magoli 7.
Yanga kashinda magoli 7. Labda nikuulize kitu kimoja. Yanga alishawahi kumfunga mtu 5 tu kwenye ligi. Sio 5, 4 tu. 4 tukumwache huyu shangazi yake.
Shangazi yake nani? Ah, ile alipiga hat-trick.
Singida, Singida, tumwache huyu.
Singida. Shangazi yake vipi tena?
Si ndio ndugu yake?
Kwa hiyo
Ndugu moja. Tumwache huyu. Hawa wengine alishawahi kumfunga mtu 4. Mwisho wa siku unaona hamna, twende kwenye Simba. Kwenye ligi, timu inayocheza ligi kuu. Unajua juzi kati tu huyu huyu alojifunga goli, sie Simba tulimpiga ngapi? Ruvu Shooting.
ndio shooting.
Mechi iliyoisha tukamtoa kwenye mashindano. Alikula za kutosha. Za kutosha.
Sasa kujifunga maanake si walizidiwa?
Juzi tu hapa.
Maanake yani alikuwa yule labda walizidiwa pale.
Unaweza ukakaa kuzidiwa, kuzidiwa ipo kwenye kuzidiwa, alafu kuja wewe umepiga mpira golini.
Maanake Msonda mwenyewe.
Uende kule kwa kipa, wewe umepiga kwa kipa.
Kwa wao alipiga mwenyewe.
Alipiga mwenyewe mpira alipiga mwenyewe. Kuna kujifunga ile unapiga kichwa ukaenda huko. Lakini wewe uko hivi unaupiga kule golini kwa kipa. Hujazidiwa. Unajiuliza tu umefanyaje. Kwa hiyo ilikuwa hivyo mradi pointi 3. Kwa hiyo ina maana nimemuona kwenye mechi hizo. Nikapata mechi ya kwanza ile. Nikapata kabisa. Msemaji wao anasema bwana hii mechi kacheza dakika 20, ana mikimbio mizuri. Ana
Ana mikimbio.
mikimbio alivyoiona Ally Kamwe anasema alikuwa na mikimbio mizuri. Kaiona mikimbio mizuri. Mimi sikukubali. Baada ya kusema vile nikasema ngoja nihakikishe kuiona hii mikimbio ni ya aina gani. Umeona? Kuja mimi nika rewind kuangalia kama unavyojua sasa hivi Azam wanavyofanya, unaikuta tu muda wowote unaweza kukaa ukaona marudio hayo. Nikaiangalia ile kweli nikapata mikimbio 6 ya yule Musonda huyo, mpya huyo.
Ya. Unazungumzia Msonda hapo. Msonda.
Nikapata mikimbio 6. Lakini nikaangalia nikaona na mnazi mmoja. Ndani ya nje ya 18 kidogo kama kwenye 20. Alipiga moja ikaenda hivi, haijaenda hivi. Alipiga yeye faulo. Tukajua labda ndo anataka kufunga lakini ikaenda hivi. Kwa hiyo tulipata mikimbio 6, mnazi mmoja. Akaja kucheza hiyo mechi na Ruvu Shooting. Na Ruvu Shooting. Niliona alipata mpira wa wazi kabisa, yuko yeye na goli. Akaingia naona tumbo mpaka kwenye nyavu ndogo za nje peke yake. Akabada.
Peke yake.
Na alitoka hamna kitu alichokifanya. Ila alipokuja kujitahidi kwenye timu ambayo inakwenda inajua mimi naishi hapa hapa.
Ya, right.
Yaani timu inakwenda Rhino, wanajua hii ndio safari yetu ya mwisho, wacha twende. Kwa hiyo lolote naliwe. Ndio maana ukaona hata goalkeeper yule alikuwa anawatemea zaidi ya magoli mawili sijui matatu.
Kwamba na yule Mamadu umemuona?
Mpira unakuja taa anaubwaga.
Mamadu.
Yule sikubahatika kumuona.
Ah, okay. Sawa, walisajili pia na Mudathir, lakini si Mudathir kama ni mwamba sana.
Sikubahatika. Mudathiri nimemuona.
Mwamba sana yule.
Nani Mudathiri?
Katikati.
Akakutana na nani? Ili uwe mwamba kakutana na nani?
Ah, issue ni kwamba amekutana.
Utakuwa unamsifia, hata Musonda wanamsifia, lakini mimi simuoni kitu. Ukisema mwamba anakutana na nani? Actually tunamjua toka yuko Azam. Alikuwa mwamba. Akarudisha mpira kwa kipa, akarudi nyumbani kucheza ndondo. Umeona? Wakaja wale wakakukuruka wakaenda kumchukua. Unajua walichokifanya? Wamefanya kama change quota. Walikuwa yani walivyomuona Fei anaondoka, basi nafasi yake achukue yule. Wamegombana wenyewe kwa wenyewe.
Labda aliona ule msemo wa kweli Visit Tanzania ni kama watakuwa wamewaiga labda.
Ni lazima, si walijaribu hata mwanzo kama unakumbuka, wakashindwa.
Ah, ile ya Zanzibar. Waliandika visit nini? Ilikuwa Zanzibar ile.
Wakashindwa, sio? Ina maana wanachofanya Simba na wao wanajaribu kuiga. Kwa hiyo sisi tumefanya ile, tumefanikiwa. Kwa hiyo viongozi ndo wanajua, je, tuendelee na hiyo au tusiendelee? Kwa hiyo muhimu tu, muhimu kwamba mashindano haya tufanye vizuri. Kwa hiyo niwahusie wana Simba wote wakae wajue kwamba Simba ana mechi yake kesho dhidi ya Singida. Wanatakiwa waje kwa wingi. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Unapokuwa unafurahi pale, labda unamuona Sako kafanya kitu alafu wewe uko unafurahi, yeye akisikia ile furaha yako, basi unamzidisha kitu afanye kitu kingine zaidi, ajitume zaidi. Kwa hiyo tujitahidi, kwa kuwa ni mechi ya mwisho kuelekea kwenye kimataifa klabu bingwa, basi tujitokeze kwa wingi tuone hii mechi ya ligi tunaimaliza vipi, ili tuhamasishane tuje kwa ajili ya klabu bingwa. Na klabu bingwa kama unavyojua sisi hatutakagi masiala huku nyumbani, tunawaambia kabisa kuno kwa kukaja kuisan miena kubunya kitali, maneno yake Mnyakyusa hiyo. Sie nyumbani wakija na nguo zao wataondoka uchi, tulile limbalaga na makatapela, tutawalia na ndizi na maparachichi, ndio vyakula vya asili.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.